أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu katika iman, hakuna budi isipokuwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuidiriki aljumua hii ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, hutuba ya leo insha Allahu Ta'ala tutajaribu kuangazia kidogo tu kunako baadhi ya majambo ambayo yanayofungamana na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza kulikoni miezi mingine. Miongoni mwa utukufu wa mwezi huu ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala vitabu vyake ameviteremsha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Suhuf ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam imeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Quran ya Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam imeteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, huu ni utukufu wa mwezi huu wa Ramadhan, na Allah Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa utukufu wa mwezi huu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja na yeye kadhalik kuja kueleza utukufu wa mwezi huu. Ndugu zangu katika iman, fa fi sahihain min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika wamepokea maimamu wawili, al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslimun fi sahihaihima, katika hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha jaa Ramadhan, pindi pale ambapo itakapokuja Ramadhan. Idha jaa Ramadhan, pindi pale ambapo itakapokuja Ramadhan, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabun nar, na inafungwa milango ya moto, wasufidatish shayatin, na wale mashaitani waovu wale wakubwa wakubwa na wao hutiwa pingu. Kwa ndugu zangu katika iman, huu ni baadhi tu ya utukufu wa mwezi huu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika iman, haifichikani kwenu nyinyi hivi kwamba jambo la kufunga mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni sababu kubwa ya mja kuingia peponi. Fa fi sahihain min hadithi Sahal ibn Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال إن في الجنة بابا يقال له الريان يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, inna fil jannati baban, hakika katika pepo kuna mlango ambao yuqalu lahu ar-rayyan, mlango huo unaitwa Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia katika mlango huo wa Rayyan wale ambao wenye kufunga. Tena yawm al-qiyama, wataingia katika mlango huo wa Rayyan siku ya Kiyama. La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna yeyote ambaye atakayeingia kinyume na wale ambao wenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, Rasul alayhi salatu wassalam akaendelea katika hadithi yake hii tukufu kuelezea jambo hili la kuingia katika janna watu ambao wenye kufunga mwezi wa Ramadhani. Fayuqalu, Patasema siku ya Kiyama, aina swaimun, wako wapi wale ambao waliokuwa wakifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? Aina swaimun, wako wapi wale ambao waliokuwa wakifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan? La yadkhulu minhu ahadun ghayruhum. Pakisha sema maneno haya, wataingia peponi wale ambao wenye kufunga, lakini baada ya pale la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, hakuna yeyote yule ambaye atakayeingia baada yao. Kadhalik Rasul alayhi salatu wassalam akaendelea kusema fa idha dakhalu, na wakishaingia wale ambao waliokuwa wakifunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, falam yadkhul minhu ahadun, hakuna yeyote atakayeingia baada yao. Kwa ndugu zangu katika imani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sababu kubwa ya watu kuingia katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-rayyan yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama. Hakika katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna mlango ambao unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu as-saimuna yawm al-qiyama, wataingia wale ambao wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, kadhalik kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sababu kubwa ya mja kuwekwa mbali na moto wa Jahannam. Fa fi sahihain min hadith Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ma min abidin ma min yawmin ma min abidin, hakuna mja yote yasumu yawman fi sabilillah, atakayefunga siku moja katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm, illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawm wajhahu minan nar 70 kharifa. Hakuna mja yeyote ambaye atakayefunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atauweka uso wake kutokana siku ambayo aliyofunga kutokana na moto wa Jahannam 70 kharifa. Kwa ndugu zangu katika imani, inabidi kila mmoja ajitahidi sana kufunga katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, kadhalik kuna mambo ambayo yanayoharibu funga ya mwanadamu. Vyovyote vile ambavyo utakavyofunga, lakini kuna baadhi ya majambo ambayo yanayoharibu funga yako. Ndugu zangu katika imani, Rasul alayhi salatu wassalam kama fi sahihi al-Bukhari min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, man lam yad'a qawla az-zur wal 'amala bih falaysa lillahi haja min an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man lam yad'a qawla az-zur, yule ambaye hatoacha maneno ya urongo, wal amala bih, na kufanyia kazi urongo wake, falaysa lillahi haja min an yad'a ta'amahu wa sharabahu, hana Allah subhanahu wa ta'ala haja na yeye kwa kuacha chakula chake, pia kadhalik kwa kuacha kinywaji chake. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa wale ambao waliofunga hakuna budi wajiweke mbali na kusema urongo, kwa sababu mtu ukijipamba na sifa hii ya kuongea urongo hali ya kuwa umefunga, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na wewe kwa kuacha kwako chakula na kwa kuacha kwako wewe kinywaji chako. Ndugu zangu katika imani, Rasul alayhi salatu wassalam yaqul rubba saimin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, rubba saimin, pengine mfungaji, laisa lahu min siyamihi illa al-ju', hakuna kufunga kwake chochote isipokuwa sawasawa amekaa njaa. Rubba saimin laisa lahu min siyamihi illa al-ju' wa rubba qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa as-sahar. Ndugu zangu katika imani, swala hili la kufunga Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, na yeye ana maneno mazuri ambayo yanayomuhusia mtu ambaye amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walidhalik yaqulu Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma yaqul: idha sumta ya abdallah falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka 'anil kadhibi wal maharim wa da' 'anka adhal jar wa da' 'anka adhal jar wa la yakun yawmu sawmika wa yawmu fitrika sawa, walhamdulillah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'd, yaqulu Jabir ibn Abdillah radiyallahu ta'ala anhuma yaqul: idha sumta ya abdallah falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka 'anil kadhibi wal maharim wa da' 'anka adhal jar wa la yakun yawmu sawmika wa yawmu fitrika sawa. Anasema Jabir ibn Abdullah radiyallahu ta'ala anhuma, anasema pindi pale ambapo idha sumta ya abdallah, pindi pale ambapo utakapofunga ewe mja wa Allah, falyasum sam'uka, masikio yako yafunge, falyasum sam'uka wa basaruka, na macho yako yafunge, walisanuka, na ulimi wako ufunge, anil kadhibi wal maharim, kutokana na kuongea urongo na mambo ya haramu. Kwa ndugu zangu katika imani, inabidi watu macho yetu tuyafunge, kadhalik na ndimi zetu ndugu zangu katika imani inabidi watu wazifunge, anil kadhibi wal maharim, kutokana na kuzungumza mambo ya haram. Anasema Jabir, wala yakun yaumu saumika wa yaumu fitrika sawa, inabidi ujitofautishe siku ambayo uliofunga na siku ambayo wewe haujafunga. Ndugu zangu katika imani, swala hili la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni swala ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha tokea nyumati ambazo zilizotangulia, wala hatujaanza sisi. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamin, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama jinsi ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyofaradhisha kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, as-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, wao walikuwa pale ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhan, pale ambapo unapoingia, yukabuna ala almasahif wa qara'uha, walikuwa wakikamata misahafu na wanaanza kuisoma. Kwa ndugu zangu katika imani, inabidi tujifananishe na wema ambao waliotangulia. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami ribahu. Fatashabbahu, jifananisheni, in lam takunu mithlahum, hata kama hamjao mfano wao. Inna tashabbuha bil kirami ribahu, hakika ya kujifananisha na watu wema ribahu ni sababu ya kufaulu. Ndugu zangu katika imani, as-salaf ridwanullahi ta'ala alaihim, pale ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhan, pale ambapo ulipokuwa mwezi huu ukiingia, walikuwa wakifunga biashara zao, na wanaikamata misahafu wanaanza kuisoma kwa wingi sana. Kwa ndugu zangu katika imani, ijapokuwa sisi imani hizo hatuna, lakini inabidi basi tujitahidi kwenye biashara zetu kusoma Qur'an, kufanya adhkar za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kabla sijateremka katika mimbari hii, kadhalik kuna sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo alikuwa akidumu nayo pamoja na maswahaba wake ridwanullahi ta'ala alaihim katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man qama Ramadhan, yule ambaye atakayesimama katika mwezi wa Ramadhan imanan wahtisaban, atakayesimama katika mwezi wa Ramadhan kwa ajili ya kuswali salatu tarawih imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa mtu huyo yale ambayo yaliyotangulia katika madhambi yake. Walidhalik al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ana maneno mazuri katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale ambapo aliposema man qama ramadhana, yule ambaye atakayeswali salatu tarawih katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema fasalatu tarawih sunnatun, fasalatu tarawih, bali bas swala ya at-tarawih sunnatun biijma'i ulama, ni sunna kwa makubaliano ya maulama. Kwa ndugu zangu katika imani, swala hii ya at-tarawih ni sunna ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwanzoni kabisa mwa Ramadhan alikuwa akiswali yeye na maswahaba wake kwa jamaa msikitini, baadaye akawa amewacha, akawa anaswalia nyumbani mpaka Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alimuona anaswali qiyamul layl, swala za usiku. Alisimama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka miguu yake ikawa inatetemeka, bali mpaka miguu yake ikawa inavimba. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani wewe Allah subhanahu wa ta'ala hajakusamehe madhambi yako? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam faajaba qailan, akajibu hali ya kuwa ni mwenye kusema ndiyo, Allah subhanahu wa ta'ala mimi madhambi ameshanisamehe, lakini afalam akunu abidan shakura, kwa sababu gani mimi nisiwe ni mja wa mwenye kushukuru? Kwa ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambaye amesamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaswali mpaka miguu yake ilikuwa inavimba. Sasa vipi ambao sisi hata madhambi hatujijui tumesamehewa au la? Ndugu zangu katika imani, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allah ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, ili Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe wewe madhambi yako, wa ma ta'akhkhara, madhambi ambayo yametangulia na madhambi ambayo yamechelewa. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamtangazia msamaha. Sasa sisi na wewe ni kina nani? Ni kwa nini salatu tarawih hatuswali? Ndugu zangu katika imani, tumeshuhudia katika msikiti huu Masjid Abi Ibrahim, watoto ni wengi kulikoni watu wazima. Watoto ni wengi sana katika salatu tarawih kulikoni watu wazima. Sisi watu wazima tunakwenda wapi? Sisi watu wazima tunakimbilia nini? Swalatu tarawih tunaiacha, swala ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam swala hiyo alikuwa akiswali sana, mpaka Mama Aisha akawa anashangaa, Rasul alayhi salatu wasalam anaswali mpaka miguu yake inavimba, mpaka Mama Aisha anamuuliza, kwani wewe haujasamehewa madhambi? Rasul alayhi salatu wasalam anasema, afalam akunu abidan shakura, ni kwa sababu gani mimi nisiwe ni mja wa mwenye kushukuru? Ndugu zangu katika imani, inabidi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake mbalimbali. Miongoni mwa neema ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kudiriki mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kadhalik swalatu tarawih, swala hii inaziba mianya ya swala za faradhi ambayo imepatikana. Kila mmoja swala yake anaijua, kila mmoja anaporukua anajua anasema nini, wengine hawajui hata suratul Fatiha. Sasa ni kwa sababu gani swalatu tarawih unaikimbia Muislamu? Swala hiyo inaziba mianya ambayo inajitokeza katika swala za faradhia, kama jinsi ambavyo sita min Shawwal inavyokuja kuziba mianya ambayo imejitokeza katika siyamu ya Ramadhani. Kwa Ndugu zangu katika imani, salatu tarawih ni sunnatun nabawiyya, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaume inabidi sana tujitahidi kuiswali swala hii, salatu tarawih. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu zangu katika imani, inabidi kila mmoja nafsi yake aikague, kila mmoja nafsi yake aiangalie, ni kwa sababu gani salatu tarawih inamshinda. We ni Muislamu wa vipi? Hapa tunakuwa tuna wasiwasi. Kumbe kuna baadhi ya majambo ni nafsi zetu wala sio shaitani. Kuna baadhi ya majambo ambayo tunayofanya kuna wakati ni nafsi zetu wala sio shaitani. Fa fi sahihain min hadith Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, idha jaa Ramadhan, idha jaa Ramadhan, pindi pale ambapo itakapokuja, pindi pale ambapo utakapokuja mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun nar wa suffidatish shayatin, mashaitani hutiwa pingu. Sasa wewe ni nani ambaye anayekuambia salatu tarawih usiswali? Kumbe mashaitani wenyewe tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshayatia pingu. We kwa nini salatu tarawih unaikimbia? Kwa nini? Una jambo gani la msingi ambalo linakufanya salatu tarawih usiswali? Ndugu zangu katika imani, hii salatu tarawih ni faida ya kila Muislamu. Alafu kadhalik salatu tarawih hii haiji kwa mwaka isipokuwa mara moja peke yake, Ramadhani pale ambapo inapokuja na salatu tarawih inakuja. Ndugu zangu katika imani, wanaume ni aibu kubwa ambayo tunaitengeneza. Wanaume tunafanya aibu kubwa. Mimi nadhania pengine hata kina mama ni wengi kulikoni sisi. Nadhania hivyo, kina mama ni wengi sana msikitini kulikoni sisi katika salatu tarawih. Sisi wanaume tuna shida gani? Arrijalu qawwamuna ala nisa, tunaambiwa hivyo. Sasa wewe qawwamuna yako ipo sehemu gani? Yaani ule usimamizi wako upo sehemu gani? Ndugu zangu katika imani, panaposemwa usimamizi sio kusimamia pesa za matumizi peke yake, mpaka kwenye ibada kuzisimamia sawa sawa. Hasa kama wewe mke wako anaweza kuja kuswali salatu tarawih alafu unashindwa, haya usimamizi wako upo sehemu gani? Usimamizi wako upo sehemu gani wewe mwanaume? Ndugu zangu katika imani, aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala imeshapinduliwa na baadhi ya wanaume. Ile arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, sasa hivi imekuwa an-nisau qawwamati 'ala ar-rijal, wanawake ni wasimamizi wa wanaume, imekuwa hivyo. Ndio maana kwenye swala za tarawih tunawaona wao, lakini sisi hatuwaoni isipokuwa ni sura zile zile, tena wengi wao ni watoto. Wanaume, ndugu zangu katika imani, wanaume wa Kiislamu, hebu inabidi nafsi zetu tuzifunge sawa sawa, kwa sababu hii ni aibu. Hii ni aibu, watoto kuwa wengi kwenye tarawih kulikoni sisi, hali ya kuwa sisi tuna madhambi mengi, tuna mizigo mikubwa. Sasa kwa nini sisi ndugu zangu tunajiweka nyuma? Tuna shida gani? Mchana kutwa biashara umefanywa, walillahi alhamd, basi pata japo kitambo kidogo, njoo swali. Faida ya swala hii ni kuja kuziba ile mianya ambayo inajitokeza katika swala hizi za faradhi. Kusoma hatutaki, swala zenyewe hizi ni mtihani. Sasa ni kwa nini tusikae katika swalatu tarawih? Pengine Allah subhanahu wa ta'ala akaturehemu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nimependa nafsi yangu ikumbusha na nafsi zenu katika jambo hili. Inabidi kila mmoja ajiangalie, amwangalie mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake yaliyotangulia na madhambi ambayo yaliyochelewa, lakini aliyekuwa akiswali swala hii. Kadhalik maswahaba zake katika hao Abu Bakar na Umar, bali maswahaba wote na maswahaba wote ndugu zangu katika imani wanaingia peponi, lakini wao walikuwa akiswali. Sasa hebu jiulize wewe, hatima yako kwa Allah hauifahamu, ule mwisho wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala haujui. Ni kwa sababu gani unashindwa kujipinda? Tena wewe pengine kwa mwaka mzima unaswali mwezi mmoja tu, lakini mwezi wenyewe unaswali unavyotaka. Kwa nini unafanya hivi? Ndugu zangu katika imani, huu ni wakati wa kuwasema watu. Mwezi huu na miezi mingine yote ni wakati mzuri sana wa kuwasema watu. Atakayefurahi afurahi na atakayechukia achukie, lakini ukweli ni lazima uelezwe. Waislamu tunaelekea wapi? Fa aina tadhhabun, mnakwenda wapi?
Fa anna tusrafun, akili zenu zimegeuziwa wapi? Kwa ndugu zangu katika imani, inabidi kila mmoja aifunge nafsi yake, inabidi imani yake aijadidi sawa sawa, ajitahidi sana aswali swala hii, salatu tarawih, walillahi alhamd, swala zote tunaonana, dhuhuri, arasiri, kuendelea. Lakini ikifika pale baada al-isha, kila mmoja anachoropoka, tunabakia na watoto msikitini. Sisi wazee tunaelekea wapi? Kama kusimama hauwezi, swalatu tarawih unakaa chini. Kukaa chini hauwezi, lala. Kulala hauwezi, swali kwa ubavu waliokuwa umelala. Hauwezi popote, swali vyovyote vile ambavyo we unavyoweza, hata kwa kuashiria ndani ya nafsi yako, swali hivyo hivyo. Kila mmoja ndugu zangu katika imani aifunge nafsi yake katika hili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ya musarrifal qulubi wal absar, sarrif qulubana ala ta'atik birahmatika ya arhamar rahimin. Aqimis salat.
Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV. Karibu.